Tengenezea mazingira mara kwa mara. Yalikuwa ni maisha. Kusoma ile mstari, anasema mara kwa mara alijaribu kumwendea Yusufu, lakini pale Yusufu siku ile ilikuwa ni fainali. Yule mama anasema Yusufu pale alikuwa na mtego, mfalme alikuwa hayupo, asafiri hayupo, wapo peke yao, ila Mungu alikuwepo. Sasa gharama zile alizozitumia Yusufu, angekuwa Mkristo asiyekuwa na desturi ya kulipa gharama ndogo ndogo. Wewe nikwambie, hizo hizo gharama ndogo ndogo unazokwepa hizo, ikija gharama kubwa utakuja ushindwe kama ulivyoshindwa ndogo ndogo. Hizo hizo gharama ndogo ndogo za utakatifu, na nisikia watakatifu, hizo hizo ndogo ndogo. Lakini pale ilikuwa rahisi kwa Yusufu kwamba kama hutaki napiga kelele. Imeshatokea hata kufuatilia kwenye historia mbalimbali. Unakuta mtu fulani muhimu, ambia hapa tumalizane tu, mna network, kama hutaki napiga kelele, afu wewe ni kiongozi, ni kiongozi. Weke mfano mchungaji, Bwana asifiwe. Pepo mahaba limekuja ofisini, uko peke yenu. Kama ulikuwa unashinda mitihani midogo midogo, aikwambia kama hutaki napiga kelele, nasema umenibaba. Ambia tena na tena tena, ngoja yani kama ni kitu ulizoea kushinda ndogo ndogo, yani nakwambia ngoja kwanza nikawashe muziki kule ndani, nitoe na maiki pale nje, niweke na spika pale nje, upige kelele, wanajombe wote wasikie. Yani ni kitu iliyozoea kulipa gharama ndogo ndogo. Yani hata likija fainali likoje, halitaogopa eti kwa sababu nitaibika. Neno takatifu. Kwani waambieni kitu, ukizoea kushinda gharama ndogo ndogo, kushinda zile dhaifu ndogo ndogo, ziko nyingi zile ndogo ndogo, hata ikija kubwa utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa mwisho anasema Yusufu, lile gereza ambalo walikuwa na, unajua kulikuwa kuna gereza la mfalme, yaani wafungwa wa mfalme, alafu kuna gereza la wahalifu wa kawaida. Unajua ni magredi mawili tofauti. Gereza la mfalme na adhabu zake ni kubwa kubwa hivyo hivyo, lakini Yusufu anasema yani heri tu, heri tu, heri tu mfalme aje nifunge kwenye gereza lake hata kunyongwa. Unajua pale kwa tukio lile Yusufu itakiwa anyongwe. Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga hesabu. Yaani wewe unamtii Mungu, uko tayari hata kunyongwa. Ndio Yesu anataka mashujaa wa namna hiyo. Tumeshindwa gharama ngapi ndogo ndogo hizi? Bwana Yesu asifiwe. Lipa gharama siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna gharama zingine ni ndogo ndogo. Ni ndogo ndogo. Basi na nini na nini. Unajua Wakristo wengi wanavamizwa sana hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa jitu la imani, uliyetazama macho kimungu, hakuna kitu ambacho kitakuondolea utakatifu wako, hata kama kina haki kimesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naeleka takatifu. Na kuna shida nyingine, wakati mwingine tumepoteza kutunza utakatifu kwa kujitetea wenyewe katika utu wa kimwili ili tusieleweke vibaya, alafu tukaachana na Mungu. Si mara nyingi imetokea hiyo. Bwana asifiwe. Alafu na washirika wanasema, yaani nyinyi mtu, yaani nyinyi bana, yaani namnyukia life life. Bwana asifiwe. Lakini ni kitu iliyoshiba imani, ni kitu inayomjua Mungu, inayoelewa nini maana ya kugharamia utakatifu. Yaani hata ukilipaka mavi lenyewe halina shida. Naeleka utakatifu. Hiyo gharama hizo. Kwani nyinyi wewe watu kilipaka mavi, kwani kuna shida? Wala mimi wewe nipake tu. Yaani mimi nakuwa kiroho safi na Mungu wangu. Yaani wewe unaweza ukawa unapata tabu huko, mimi yaani yalishaisha kwa maana sina mpango. Sina mpango hata kuja kuambia eti kwa nini ulinipaka mavi. Hivyo ndio viwango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaachilia alafu unaendelea na safari alafu Ni gharama za kugharamia utakatifu. Naeleza takatifu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo gharama wengi wanashindwa. Kwa sababu mkishaanza kuishi kuanzia watu wawili, watatu, hamwezi kuishi kama mbinguni. Na ndio maana wengi wanapoteza uwepo wa Mungu. Yaani saikolojia kawaida, yaani mkishaanza kama na mke na mume, mke na mume, mkishaanza kuishi wawili, alafu kama unataka yaani ule usawa, yaani kwamba umenikosea, umenifanyia nini, umenifanyia nini, yaani wewe maombi yako yatakuwa siku zote hayana thamani. Yaani kuna wakati yaani unayapiga chini, yaani yanakuwa sio